Mbele yako ni K Mziwanda, lakini hayuko peke yake hapa msibani kwa Dida, yuko na blaza hapa, nadhani ni HK. Lo, habari ya saizi?
Salama kaka.
Poleni sana kwa msiba.
Hai bwana, tumeshapoa alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa tuzungumze pia na K Mziwanda. K Mziwanda, pole kwa msiba.
Asante.
Sawa sawa. Nini ambacho unatamani kuzungumza, lakini pia namna unavyomfahamu marehemu Dida? Karibu.
Dida mimi ni dada yangu kwa maana ya kwamba kwanza ni mtu ambaye natoka naye mkoa mmoja, lakini pili ni mtu ambaye alinifanya mimi niingie kwenye tasnia ya habari. Wakati tuko Times FM, wakati Times FM na search watangazaji, mimi sikufanikiwa kupita katika ile audition, lakini Dida akishirikiana na Madam Wana walinirudisha mimi Times FM, wakanipa kipindi cha Singeli. Nakumbuka mimi nilikuwa sijui chochote, yani sijui kitu chochote kinachoitwa media, yani ni mgeni kwenye media, na nilijitahidi kupambana ili kuweza kufikia ambapo nimefikia. Kwa hiyo mimi Dida ni dada yangu ambaye namfahamu vizuri sana sana, kwa namna moja ama nyingine amenisaidia sana mimi kufanya kazi Times FM. Na nakumbuka kipindi nafanya kazi Times FM sikuwa nalipwa, yani nilifanya takriban miezi kama 7 hivi sikuwa nalipwa. Mtu pekee ambaye nilienda kumwelezea alikuwa ni Dida. Dida alienda kuniombea kwa Madam Wana, kwa hiyo na mimi nikaingizwa sehemu ambayo napata posho. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu wa karibu. Na baada ya kuondoka Dida Times FM, kipindi chake cha Mitikisiko ya Pwani mimi ndio nilikuwa na kihost. Aliniachia nikawa na kihost mpaka pale ambapo walipata watangazaji wengine ambao wanashiriki Mitikisiko ya Pwani. Lakini baada tu ya kuondoka hatukuacha kuwa tunawasiliana. Na mara ya mwisho mimi kuonana na Dida mwezi wa 8 huu, mwezi wa 8 ambaye alipita maeneo ya ofisini kwangu Tandale kwa Tumbo na gari yake ya pink ile. Yes. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho. Kwa hiyo binafsi nimepokea msiba kwa mshtuko mkubwa, lakini nikwambie msiba unauma sana. Yaani sijui, lakini maumivu ambayo mimi nimeyapata kwenye msiba wa Dida, sidhani kama nilishai kupata maumivu hayo kwenye maisha yangu yote. Maumivu makali sana, kwa sababu kwanza ni mtu wa karibu na mimi, ni dada yangu ambaye alinipambania kwa namna moja ama nyingine. Watu wengi mimi wamenifahamu kwenye michezo, yani wengi sana, 60% ya watu, lakini watu ambao wamenijua kwenye tasnia ya habari, hususan wanahabari wengi wamenifahamu mimi kwenye habari na wamenifahamu kupitia Times FM. Kwa hiyo nimefanya kazi na Dida takriban mwaka mmoja na nusu mpaka anaondoka kuelekea Wasafi. Lakini kuondoka kuelekea Wasafi hiyo haikunifanya mimi kupunguza ukaribu naye. Tulikuwa tunawasiliana, tunazungumza, ananishauri. Wakati pia anaanza kuonekana kwenye media, kwenye masuala ya Simba, alinipigia akaniambia pambana, mimi najua wewe ni mpambanaji, pambana. Nikamwambia okay sister, acha tupambane. Kwa hiyo msiba huu unanihusu kwa 100% wakati ambapo mimi nimeishi na Dida. Mara nyingi huwa nilikuwa nakutana naye ofisini kwake, amini dukani kwake, amini Kinondoni. So mimi ni mtu ambaye naendesha sana pikipiki. Yaani usafiri wangu mkubwa ni pikipiki na huwa naendesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikipitaga ofisini kwake pale nikikuta tu gari yake najua yupo. Kwa hiyo nashuka naenda kumsalimia. Kwa hiyo kwangu mimi hakuwa tu mfanyakazi mwenzangu, aliplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba siwi mnyonge kwenye tasnia ya habari. Alinifundisha, alihakikisha kwamba ananipigania kwa namna moja ama nyingine kuonekana kwamba hata mimi nijihisi ni mtu mbele za watu. Kwa hiyo usikia K Mziwanda alikwenda Times FM alifanya kazi. Nilifanya kazi takriban miaka 2 au 3 Times. Basi ujue nyuma yake yuko Dida Shaibu, nyuma yake yuko Madam Wana. Kwa hiyo kwangu mimi ni msiba mkubwa sana sana. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sisi watu ambao tumekuwa naye karibu tunajua mazuri yake mengi. Ni mtu ambaye mara nyingi alikuwa anasisitiza upendo, ni mtu ambaye alikuwa hapendi mtu aonewe. Yaani ninavyozungumza Dida alikuwa hapendi mtu aonewe, na namaanisha kwa sababu mimi nimepitia challenge nyingi sana. Kwa hiyo naelewa. So binafsi nimepoteza mtu muhimu sana, lakini pia msiba wake umenifundisha kwamba kila binadamu ataonja mauti. Kullu nafsi dharikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti kwa wakati wake. Kwa hiyo amenifundisha kwamba wakati ukifika utaondoka tu. Kwa hiyo kwenye dunia hii sisi ni wapitaji tu. Kwa hiyo binafsi namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Ambariki, awe na kauli thabiti mbele zake.
Labda unazungumziaje wale wafanyakazi wenzake ambao wamebaki na kipindi cha Mashamsham, Idris Kitana, Juma Lokole?
Kwanza katika mtu ambaye yani mimi najionea huruma, naumia, lakini nikivaa kiatu cha Idris kiukweli kabisa, yani kiatu chake hakinitoshi. Yani nafikiri Idris anaumia mara 1000 kwa sababu Dida hakuwa mfanyakazi, alikuwa ni ndugu yake wa damu. Idris, Dida, mimi wote tumetoka mkoa mmoja. Idris ni mtu wa Tanga, Dida ni mtu wa Tanga, Dida ni Mbondei, mimi ni Mdigo. Idris nafikiri kati ya Mbondei yani, lakini pia ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye wamekuwa na chemistry ya muda mrefu sana. Yani ukitoa tu maisha ya kazini, Idris na Dida kwenye maisha yao binafsi ya nje ni watu wa karibu sana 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 sana.